Badat albaghdha'u, kwa hakika alama za chuki zimedhihiri, min afwahihim, kutoka katika ndimi zao na midomo yao. Ay dhaharat amaratu aladawa, zimedhihiri alama za uadui, lakum, kwenu nyinyi, ala alsinatihim, kupitia ndimi zao. Fahum la yaktafun bibughdikum biqulubikum, wao hawaishii kuwabughdhini kwa nyoyo zenu tu, hatta yusarrihu bidhalika biafwahihim, ili wapate kutangaza wazi wazi kabisa kwa midomo yao. Qad badat albaghdha, hakika imedhihiri chuki, min afwahihim, kutoka kwenye ndimi zao. Afwah ni jamu ya fah, fah ni mdomo, lakini mdomo unawakilishwa na ulimi. Kwa hiyo qad badat albaghdha, kwa hakika chuki zimedhihiri, min afwahihim, kutoka katika midomo yao. Wama tukhfi suduruhum, na vile ambavyo vifua vyao inavyovificha, akbaru, ni vikubwa mno, na yale ambayo yanayofichwa na vifua vyao ni makubwa mno. Ay wama yubtinunahu lakum, na yale ambayo wanayowafichieni, min albaghdai, miongoni mwa bughdha na chuki, aktharu, hayo ndiyo mengi zaidi, mimma yudhhirunahu, kuliko kile wanachokidhihirisha. Qad bayyana lakum alayat wallahna lakum alayat, tumewawekea wazi dalili hizi. Nyinyi hata kama mnawapenda Mayahudi, mnawapenda Manasara, lakini wao chuki zao kwenu ni kubwa. Qad bayyana lakum alayat ay waddahna lakum alayat, tumewafafanulieni dalili na aya adalla zenye kujulisha ala wujubi al-ikhlasi fi ddin, juu ya uwajibu wa kuwa na ikhlasi katika dini, wa muwalati almu'minin, na kuwafanya wapenzi waumini, wa muadati alkafirin, na kuwachukia makafiri. In kuntum taqilun, ikiwa ninyi mna akili. Ay in kuntum uqalaa, ikiwa ninyi mna akili, msiwafanye Mayahudi na Manasara vipenzi wenu, kwa sababu wao wanaishi na chuki kuwachukieni nyinyi Waislamu. In kuntum uqalaa, ikiwa ninyi ni wenye akli. Shekhe anasema wa hadha ala sabili lhazzi watahriki linnufus. Haya maelezo yameletwa haya, in kuntum taqilun, yameletwa ala sabili lhazz, katika sura ya kutikisa, alhaz wa tahriki linnufus, katika sura ya kutikisa nafsi. Kakaulika, kama vile unaposema in kunta mu'minan fala tu'dhi nnas, kama wewe ni mu'min usiwaudhi watu. Neno hili linakufanya ujizuie na kero za kuwafanyia watu, kwa sababu umepewa tamko lenye kutikisa na kuamsha nafsi. In kunta mu'minan, ikiwa wewe ni mu'min, fala tuudhi nnasa, usiwaudhi watu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba hawa Mayahudi na Manasara chuki walizokuwa nazo ndani ya nyoyo zao ni kubwa, ukilinganisha yale wanayoyadhihirisha kupitia midomo yao. Sasa mkiwa mna akili mtazingatia mafundisho haya. Tamko hilo linataka kukwambia kwamba nafsi yako inatakiwa iwe makini kabisa dhidi ya wale wasiokuwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa angalizo hili akasema, ha antum tuhibbunahu, ha, angalia nyinyi, ha antum, angalia nyinyi, ha ayya haula, enyi waumini, tuhibbunahum, munawapenda Mayahudi, mnawapenda Manasara.
Ha antum, ehe, nyie waumini, tuhibbunahum, munawapenda Mayahudi, wala yuhibbunakum, lakini wao wala nyinyi hawawapendeni. Nyinyi tu mnajipendekeza kwao, lakini wao wala hawana mpango na nyinyi. Ay ha antum ya ma'shara almu'minin, ehe, nyie kundi na kusanyiko la waumini, khatiuna, ni wenye makosa, mnakosea, fi muwalatikum, katika kuwapenda na kuwaongoza na kuwafanya wapenzi makafiri. Kwa nini? Idh tuhibbunahum, pale mnapowapenda makafiri, wala yuhibbunakum, na wao wala hawawapendeni nyinyi. Nyinyi mnajipendekeza kwao, wenzetu tushirikiane nao, lakini wao wala hawawapendeni nyinyi. Ay turiduna lahum an-naf'a, nyinyi mnataka kwa wasiokuwa Waislamu kuwanufaisha. Watabdhuluna lahumul mahabba, na mnawapa na kuwatakia mapenzi. Wa hum yuriduna lakum ad-durra, na hali ya kuwa wao wanawatakieni nyinyi madhara. Wayudhmiruna lakumul adawa, na wanawadhamirieni nyinyi uadui. Ndio maana ya Allah kusema ha antum ulai tuhibbunahum. Angalia nyinyi enyi waumini, mnawapenda makafiri, mnawapenda Mayahudi, mnawapenda Manasara, wala yuhibbunakum, wala wao hawawapendeni. Watu'minuna bilkitabi kullihi, na nyinyi mnaviamini vitabu vyote. Alkitab kwa maana ya alkutub. Watu'minuna bilkutubi, neno kitab maana yake alkutub. Watu'minuna bilkitabi kullihi, ay wa antum tu'minuna bilkutubi, na nyinyi Waislamu munaviamini vitabu vyote kulliha. Wa antum tu'minuna bilkutubi almunazzalati kulliha, na nyinyi mnaviamini vitabu vyote vilivyoteremshwa, Taurati, Injili, Zabur, Qur'ani, lakini wao hawapendi na wala hawakiamini kitabu chochote. Watu'minuna bilkitabi kullihi, na nyinyi mnaviamini vitabu vyote almunazzala, vilivyoteremshwa. Wa hum ma'a dhalika, na wao pamoja na hayo yote, yubghidhunakum, wanawabughdhini. Fama balukum tuhibbunahum, sasa nyinyi Waislamu mna nini mpaka mnawapenda hao makafiri? Wa hum la yu'minuna bishai'in min kitabikum, na hali ya kuwa wao hawaamini chochote katika kitabu chenu. Na hiyo Imamu anasema wafihi taubikh shadid, ndani ya maelezo hayo kuna lawama kubwa wanayopewa Waislamu, biannahum fi batilihim, kwamba hao Mayahudi wapo katika batili yao, aslabu, tena wapo imara mno, minkum fi haqikum, kuliko nyinyi katika haki yenu. Yani nyinyi mnawapenda wasiokuwa Waislamu, lakini wao katika batili yao wana mikakati mikubwa tena imara katika kuzuia haki zenu nyinyi. Wa idha laqukum, na pale wanapokutana na nyinyi Waislamu, mnapokuwa pamoja. Wa idha laqukum, na pale wanapokutana na nyinyi, qalu amanna, wanasema bwana, sisi tumeamini bwana, sote sisi ni dini moja tu, tunamwabudu Mungu mmoja tu. Ndiyo lugha za Mayahudi na Manasara hizo, katika kuwaonea Waislamu wanasema dini ni moja tu bwana, Mungu ni mmoja, sote sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Lakini mikakati wanayoipanga dhidi ya Waislamu ni mibaya. Kwa hiyo anasema Allah, wa idha laqukum, na pale wanapokutana na nyinyi kwenye vikao vyenu, kwenye warsha, kwenye semina, kwenye vikao mbalimbali, qalu, wanasema amanna, tumeamini.
Imamu anasema wa hadha min khubthihim, na huu ni katika ubaya wao mwingine. Nyinyi munasema kwamba hawa ni wenzetu, mnajitoa kwa 100%, lakini wao wakiwa faragha wala hawazingatii kwamba nyinyi ni wenzetu. Kwa hiyo Allah anasema wa idha laqukum, na pale wanapokutana na nyinyi, qalu amanna, wanasema tumeamini. Wa hadha min khubthihim, na huu ni katika ubaya wa Mayahudi na Manasara. Yudhhiruna amamakum, pale wanapodhihirisha mbele yenu al-imana, wanadhihirisha kuamini, lakini nifaqa, kwa njia ya unafiki. Wa idha khalau addu alaykumul anamila, na wanapokaa wao peka yao. Wa idha khalau, na wanapokuwa peka yao, wapo wao tu, addu alaykumul anamila, wanang'ata vidole. Kwa nini tulisema sisi tumeamini mbele yao? Addu alaykumul anamila min alghaidh, wanang'ata vidole kutokana na hasira. Kwa nini tulitangaza sisi ni waumini, tupo pamoja na wao, tunashirikiana nao? Wa idha khalat majalisuhum minkum, na pale vikazi vyao vinapokosekana na nyinyi mnapokuwa hampo, addu atrafa alasabi'i, wanang'ata ncha za vidole, min shiddati alhanaq, kutokana na shida na ukubwa wa hasira, walghadhabi, na ghadhabu, lima yarauna, kwa kile wanachokiona, min itilafikum, ya ule upamoja wenu. Wa huwa kinaya, maelezo haya ni fumbo, an shiddati alghaidhi wattaassufi, ni fumbo la ukubwa wa hasira na huzuni, lima yafutuhum, kwa kile kinachowakosa, min idhayati almu'min, na kuto kuwafanyia kero waumini. Kwa hiyo idha laqukum, na pale wanapokutana na nyinyi, qalu amanna, Mayahudi wanasema tumeamini. Wa idha khalau, na pale wanapokuwa wao tu, addu alaikumul anamila, wanawang'atieni nyinyi ncha za vidole vyao, minal ghaidhi, kutokana na hasira. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, waambie Muhammad Mayahudi hao, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua yale yaliyomo ndani ya vifua. Neno mutu bighaidhikum, hiyo ni dua, huwa duaun alaihim, ni kuwalaani, ni kuwaombea dua ya laana juu yao. Ai, kwa maana qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, kuwaambia hao wanaowakasirikia Waislamu, adama Allahu ghaidhakum, Allah aiendeleze na aidumishe hasira yenu, ila an tamutu, mpaka mufe. Inna Allaha, hakika Allah, alimun, anajua, ni mjuzi, bidhati sudur, kwa yale yaliyo ndani ya vifua. Inna Allaha alimun, hakika Allah ni mjuzi, bima takinnuhu sarairukum, kwa kile ambacho kinachoficha siri zenu, min albaghdai walhasad, miongoni mwa chuki na husda, lilmuminin, kwa waumini. Thumma akhbara taala, kisha Allah mtukufu akaeleza ma yasurrukum bima yataraqabuna nuzulahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza bima yataraqabuna, kile ambacho wanachokitizamia Mayahudi, nuzulahu, kuwafikia Waislamu, min albalai walmihan, miongoni mwa matatizo na misukosuko. Faqala, akasema Allah, in tamsaskum hasana, endapo nyinyi Waislamu ikawapateni neema, jambo litalowafurahisha. In tamsaskum hasanatun, kama itawafikeni neema, tasuuhum, basi itawafanya wajihisi vibaya. Hawataki kuwaona Waislamu wanapata neema ya aina yoyote. In asabakum ma yasurrukum, kama litawapateni lile la kuwafurahisha, min rakhain, kama vile neema, wa khasbin, na rutba, wa nasratin, na kupata ushindi, wa ghanima, na kupata ngawira katika vita, wa nahwu dhalika, na mfano wa hayo, saatuhum, jambo hilo linawakera kabisa. Wa in tusibukum sayi'atun, na kama litawafikeni la kuwatia unyonge, la kuwadhuru, la kuwatia ubaya. Wa in tusibkum sayi'atun, na kama litawafikeni baya, ay wa in asabakum ma yadhurrukum, na kama litawapateni lenye kuwadhuru, min shiddatin, kama vile matatizo, wa jadbin, na ukame, wa hazimatin, na kushindwa vitani, wa amthali dhalik, na mfano wa hayo, sarratuhum, hilo wao linawafurahisha. Hii ndiyo kanuni ya Mayahudi na Manasara duniani. Waislamu wakifikwa na neema, nafsi zao zinaumia. Waislamu wakifikwa na matatizo, hilo linawafurahisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika maelezo haya ameeleza ukubwa wa uadui wa Mayahudi dhidi ya Waislamu. Allah anasema wa in tasbiru, endapo mtavumilia, wa in tasbiru, kama mtavumilia, watattaqu, na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, mbinu zao na vitimbi vyao havitawadhuruni kwa chochote. Wa in tasbiru watattaqu, endapo mtakuwa na subira, mtakuwa wavumilivu juu ya kero za Mayahudi na Manasara, watattaqu, na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, haitawadhuruni vitimbi vyao kwa chochote. In sabartum ala adhahum, kama mtavumilia juu ya madhara yao, wattaqaitumullaha fi aqwalikum wa a'malikum, na mkamcha Allah katika maneno yenu na matendo yenu, la yadhurrukum makrahum, vitimbi vyao, la yadhurrukum makruhum, vitimbi vyao havitawadhuru, wakaiduhum, na njama zao. Fasharata taala, Allah akaweka sharti nafya darar bisabri wattaqwa, kwa kukataa madhara lakini kwa kusubiri na kumcha Allah. Inna Allaha, hakika Allah, bima ya'malun, kwa yale ambayo wanayoyafanya ahlul kitab. Inna Allaha, hakika Allah, bima ya'malun, kwa yale wanayoyafanya Mayahudi na Manasara, muhitun, anayajua. Huwa subhana, yeye Allah aliyetakasika, alimun, mjuzi, bima yudabbirunahu lakum, kwa yale wanayoyapanga kwenu, ile mikakati wanayoipanga kwenu nyinyi Allah anaijua. Min makaida, miongoni mwa mbinu na njama. Fayusrif ankum, anawaondoleeni njama hizo. Ay fayusrifu ankum sharrahum, Allah anawaondoleeni shari za Mayahudi. Wayuaqibuhum ala nawayahumul khabitha, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu kutokana na nia zao chafu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in tasbiru wa tattaqu, endapo nyinyi Waislamu mkawa na subira, mkawa na uvumilivu, watattaqu, Na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitawadhuruni kwa chochote. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, bima ya'malun, kwa yale ambayo wanayoyafanya Mayahudi na Manasara, muhitun, ni mjuzi, anayajua. Kwa hiyo atawaondoleeni dhamira zao mbaya, vitimbi vyao vibaya, na atawaadhibu kwa zile nia zao zilizokuwa chafu. Tusimame hapa ili tuje kuanza 121 mpaka 132. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minin maqa'ida lilqital. Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعين العميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Tukiwa tunaendelea na kutasharraf na kupata nafahati ya Qur'an, tukiwa bado tumo ndani ya suratu Ali Imran. Jana tulisimama katika maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema duribat alaihim dhilla ainama thuqifu ukhidhu ainama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin min an-nas waba'u bighadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana dhalika biannahum kanu yaqtuluna dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Tulisimama katika maelezo yanayoeleza hatima ya ahlul kitab kwa lile tendo la kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaendelea na tafsir kuanzia aya ya 113 mpaka aya ya 120. Al-Imam As-Sabuni rahimahullah anasema akiwa anaunganisha aya za leo na aya zilizopita, lamma wasafa ta'ala ahla alkitab bisifati dhamima dhakara huna annahum laysu bidarajatin wahida fafihim almu'minu walkafir walbarru walfajir. ثم ذكر تعالى عقاب الكافرين وأن أموالهم وأولادهم لن تنفعهم يوم القيامة شيئا، وأعقب ذلك بالنهي عن اتخاذ أعداء الدين أولياء، ونبه إلى ما في ذلك من الضرر الجسيم في الدنيا والدين. Imam alayhi rahma waridwan anasema lamma wasafa ta'ala ahla alkitab, Allah alipowaelezea, alipomaliza kuwaelezea na kuwazungumzia Mayahudi bisifati dhamima, kwa sifa zilizo mbaya, dhakara huna, ndani ya aya hizi tutakazoanza nazo leo, ameeleza Mwenyezi Mungu annahum laisu bidarajatin wahida, kwamba Mayahudi ahlul kitab hawapo katika ngazi moja, hawapo katika daraja moja. Fihimul mu'min, miongoni mwao kuna aliyeamini, walkafiru, na miongoni mwa Mayahudi kuna aliye kafir, walbarru walfajir, miongoni mwao kuna aliye mwema na kuna aliye muovu. Thumma dhakara taala, kisha Allah jalla wa ala akaeleza iqaba alkafirin, hatima au adhabu ya makafiri, wa anna amwalahum wa auladahum, na kuwa mali zao na watoto wao, lan tanfa'ahum yawma alqiyamati shay'a, hawatawanufaisha siku ya kiyama kwa chochote. Wa aqaba dhalika binnahyi, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta baada ya maelezo hayo akaleta katazo an ittikhadhi a'da'i dini awliya, la kutowafanya maadui wa dini ya Kiislamu kuwafanya wapenzi. Wanabaha ila ma fihi, Allah jalla wa ala akatoa angalizo kwa kile kilichomo cha kuwafanya maadui kuwa ni wapenzi, min ad-darari al-jasim, miongoni mwa madhara makubwa Fi dini wa dunya, katika dini na dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuhusu Mayahudi, anasema laisu sawaa, Mayahudi hawapo katika ngazi moja, kwa maana si makafiri wote na wala si waumini wote. Laisu sawaa, Mayahudi hawapo katika ngazi moja. Min ahli alkitab, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Min ahli alkitab, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Ummatun qaima, kuna kundi lililosimama imara. Ummatun qaimatun, kuna kundi lililosimama imara. Yatluna ayati llah, linazisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana al-layl, nyakati zote za usiku. Wahum yasjudun, hali ya kuwa ni wenye kuswali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii anataka kutueleza kwamba Mayahudi ijapokuwa wameelezwa uovu wao na madhara yao na ubaya wao, lakini sio wote walimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapo ambao waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ina sababu ya kuteremka. Al-Imam Al-Wahidi rahimahullah anasema, akielezea sababu ya kuteremka aya hii, anasema lamma aslama Abdullah ibn Salam wa ashabuhu, aliposilimu Abdullah ibn Salami na wafuasi wake. Huyu Abdullah alikuwa ni miongoni mwa Mayahudi, alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wa Kiyahudi. Aliposilimu Abdullah ibn Salam na wafuasi wake, qala ahbaru lyahud, wale wanazuoni wa Kiyahudi wakasema, qala ahbaru lyahud, wakasema wanazuoni wa Kiyahudi, ma amana bi Muhammadin illa shirarana, hawakumuamini Muhammad isipokuwa wale washari wetu, wale watu wetu washari ndio waliomfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau kanu min khiyarina, lau kama wangelikuwa waliosilimu ni katika wale wabora wetu, ni watu wetu bora, ma taraku dina abaihim, wasingeliacha dina za wazazi wao na kumfuata Muhammad. Waqalu lahum, hawa wanazuoni wa Kiyahudi wakasema kuhusu Abdullah ibn Salami na wafuasi wake, laqad kafartum wa khasirtum, nyinyi mlioacha Uyahudi na kumfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallama mmekufuru na mmepata khasara. Fa anzala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akateremsha maelezo haya, laisu sawaa, ay laisa ahlul kitabi mustawina fil masawi, hawakuwa ahlul kitab, hawakuwa Mayahudi sawa sawa katika uovu. Min ahli alkitab, miongoni mwa wale waliopewa kitabu, ay minhum, miongoni mwa Mayahudi, Taifatun mustaqima ala dinillah, kuna kundi lililosimama imara kabisa katika dini ya Allah. Qaima bimaana mustaqima, lililosimama imara ala dini llahi, juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatluna ayati llahi, kundi hili lililosimama imara linazisoma aya za Allah. Yatluna ayati llahi, linazisoma aya za Allah ana al-laili, nyakati zote za usiku. Ana al-lail bimaana awqat al-lail, nyakati zote za usiku. Wahum yasjudun ay yatahajjadun fi llaili bitilawati ayati llah, wanasali tahajjud nyakati za usiku kwa kuzisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu'minuna billahi, wanamuamini Allah, wal yawmil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho. Yu'minuna billahi ala alwajhi sahih, wanamuamini Allah katika ile sura iliyo sahihi, sura inayokubalika. Wayamuruna bil ma'ruf, na wanaamrisha matendo mema. Wayamurun bil ma'ruf, na wanaamrisha yaliyo mema. Wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza maovu. Yu'minun, yaamuruna maana yake yad'una ila alkhairi, wanawaita watu kwenda katika kheri. Wayanhauna 'anil sharri, na wanawakataza watu na kuacha shari. Wayusari'una fil khairat, na wanafanya haraka. Yusari'un, wanakwenda mbio, wanakwenda haraka fil khairati, katika kuyafanya mambo ya kheri. Ndio maana yusari'una fil khairat, ay ya'malunaha mubadirina, wanayafanya matendo ya kheri kwa haraka. Ghaira mutathaqilin, pasi na kuwa wazito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ulaika minas salihin, na hao wanaosimama usiku kwa kuisoma Qur'an wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaiamini siku ya mwisho, wakaamrisha mema na kukataza maovu, na wakawa wanayakimbilia haraka mambo ya kheri. Ulaika minas salihin, hao ni miongoni mwa waja wema. Ay wahum, hao fi zumrati ibadillahi salihin, wapo katika kundi la waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Wama yafalu min khairin, na chochote kile watachokifanya katika kheri. Wama yafalu min khairin, na chochote kile watachokifanya katika kheri. Falan yukfaruhu, kamwe hawatatoka patupu, kwa maana Allah atawalipa. Wama yafalu, na chochote kile watachokifanya min khairin, katika kheri yoyote ile, falan yukfaruhu, hawatatoka patupu, kwa maana watalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo kheri watakayoifanya. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajua wale wacha Mungu. Wallahu, na Allah alimun, ni mjuzi mno, anawajua bilmuttaqin, ay la yakhfa alayhi amalu amil, Haifichikani kwa Mwenyezi Mungu amali yoyote ile ya mtendaji. La yakhfa alaihi, haifichikani kwa Allah subhanahu wa ta'ala amalu amilin, tendo la mtendaji. Allah subhanahu wa ta'ala anajua utendaji wa wale wacha Mungu na siku ya Kiyama atawalipa. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru. Lan tughniya anhum amwaluhum, hazitawaondolea. Lan tughniya anhum, hazitowaondolea amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao hawatawaondolea minallahi, kutokana na adhabu ya Allah, shay'a, chochote. Allah hapa ametaja mali na watoto kwa sababu hivi ndivyo vitu vinavyomsaidia mwanadamu. Mwanadamu ima itamsaidia mali yake au watamsaidia watoto wake. Sasa siku ya Kiyama, pamoja ya kuwa vitu hivi vina msaada mkubwa kwa mwanadamu hapa duniani, asije akadhania kwamba labda na akhira vitamsaidia vitu hivi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru wakaipinga Qur'an, wakaupinga Uislamu, lan tughniya anhum, kamwe hazitawaondolea amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, na wala hawataondolewa na watoto wao, minallahi ay min adhabillah, kutokana na adhabu ya Allah, shay'a, mali, watoto, hivi havitawaondolea na adhabu ya Allah chochote, wataadhibiwa tu. Watoto, mali hazina kazi akhira. Hivi ni vitu ambavyo ni pambo linalompamba mtu hapa duniani. Wa ulaika ashabu nar, na hao ndio watu wa motoni, hao makafiri wasioondolewa adhabu ya Allah na mali zao na watoto wao. Wa ulaika, na hao makafiri, ashabu nar, ndio watu wa motoni. Hum fiha, hao ndani ya huo moto. Hum fiha, hao makafiri ndani ya moto. Khalidun, ay mukhalladuna fi adhabi jahannam, watabakishwa milele ndani ya adhabu ya moto. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, lan tughniya anhum ay lan tadfa'a anhum, hazitawaondolea wao amwaluhum, mali zao, allati, mali zao ambazo tahalaku ala iqtinaiha, tahalaku, wamehilikishana, ala iqtinaiha, juu ya kuzipata hizo mali. Watu wamekubali mtu afe afikwe na madhara ili tu amiliki mali. Sasa mali hizi siku ya Kiyama hazitawaondolea makafiri adhabu ya Allah, wala auladuhum, na wala hawataondolewa na watoto wao, alladhina, watoto wao ambao tafanu fi hubbihim, wamejimaliza kabisa katika kuwapenda, min adhabi llahi shay'a, hawatawaondolea kutokana na adhabu ya Allah chochote. Wa ulaika, na hao makafiri, ashabu nnar, ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hao makafiri ndani ya moto wataishi milele. Ay mukhalladuna fi adhabi jahannam, watabaki milele ndani ya adhabu ya moto.
Mathalu ma yunfiqun, mfano wa kile wanachokitoa makafiri. Mathalu ma yunfiqun, mfano wa kile wanachokitoa makafiri katika kuupiga vita Uislamu. Fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya duniani. Kamathali rihin, mfano wake ni sawa sawa na upepo. Fiha sirrun, ndani ya upepo huo kuna kimbunga cha baridi kali. Fiha sirrun, ndani ya upepo huo kuna kimbunga cha baridi kali. Sirr ni albardu shadid, baridi kali sana, baridi ambalo limeambatana na upepo. Allah anasema mathalu ma yunfiqun, mfano wa kile ambacho wanachokitoa makafiri. Fi dunya, katika hii dunia, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya dunia. Kamathali rihin, ni sawa sawa na upepo. Fiha sirrun, ndani ya upepo huo kuna baridi kali sana, kimbunga cha baridi. Ai, kwa maana mithlu ma yunfiqunahu fi dunya, mfano wa kile wanachokitoa duniani. Biqasdi thanai, kwa kule kukusudia sifa, wasifiwe, wa husni dhikri, na kutajwa vizuri. Kamathali rihin asifa, ni sawasawa na upepo unaovuma vizuri. Fiha bardun shadidun, ndani ya upepo huo kuna baridi kali. Ndo maana ya kamathali rih fiha sirrun, sirru ni baridi kali. Asabat hartha qaumin, upepo huo na kimbunga hicho kimefika kwenye mazao ya watu fulani. Asabat, upepo huo umefika kwenye mazao. Asabat hartha qaumin, upepo huo umefika kwenye mazao ya watu. Watu hao dhalamu anfusahum, wamezidhulumu nafsi zao. Fa ahlakatuhu, upepo huo ukayateketeza mazao. Fa ahlakatuhu, upepo huo ukayateketeza mazao. Wama dhalamahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwadhulumu hawa watu wenye mazao. Wama dhalamahumullah, Allah hakuwadhulumu, walakin, isipokuwa anfusahum yadhlimun, nafsi zao ndizo walizozidhulumu kwa kuyafanya maovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kamathali rihin, mathaluhum, sifa ay mathalu ma yunfiqun, sifa na mfano wa kile wanachokitoa makafiri. Fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya dunia. Kamathali rihin, ni kama vile mfano wa upepo mkali. Fiha sirrun, ndani ya huo upepo kuna kimbunga cha baridi kali. Asabat hartha qaumin, upepo huo na kimbunga hicho kimefika kwenye mazao ya watu fulani. Dhalamu anfusahum, watu hao wamezidhulumu nafsi zao. Ay asabat tilka rih almudammira, umefika upepo huo wenye kuteketeza. Zar'a qaumin, mazao ya watu. Dhalamu anfusahum bilmaasi, watu ambao wamezidhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi. Fa afsadatuhu wa ahlakatuhu, upepo huo ukaharibu mazao na ukayahilikisha na kuyateketeza. Falam yantafi'u bihi, hawakufaidika na mazao hayo.
Allah ametoa mfano wa upepo, akasema fakadhalika alkuffar, basi ndivyo hivyo hivyo makafiri. Yamhaqu Allahu a'malahum as-saliha, Allah yale matendo yao mema walioyafanya hapa duniani anayafuta. Kama yadhhabu hadha az-zar'u, kama vile yanavyoondoka haya mazao, bidhunubi sahibihi, kwa dhambi za hao wenye mazao. Kama vile mazao yanavyopeperushwa na upepo na kimbunga, ndivyo matendo na utoaji wa makafiri walioufanya duniani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utoaji huo wa mali zao ataupeperusha, utakuwa hauna manufaa yoyote kwao. Wama dhalamahumullah, Allah hakuwadhulumu kwa kuondosha amali zao walizozifanya, walakin, isipokuwa anfusahum yadhlimun, ay wama dhalamahumullahu biihlaki harthihim, Allah hakuwaangamiza kwa kuteketeza mazao yao, walakin, isipokuwa dhalamu anfusahum, hawa wamezidhulumu nafsi zao, birtikabi ma yastawjibu aliqab, kwa kuyafanya yale ambayo yenye kusababisha adhabu. Ndiyo maana Allah akasema wama dhalamahumullah, Allah hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, isipokuwa walikuwa nafsi zao wanazidhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza maelezo hayo yanayowahusu makafiri na ahlul kitab, amehadharisha. Allah ametuhadharisha kuwafanya wanafiki ni wasiri wetu, kuwafanya wao ndiyo watu wa kuwapelekea siri. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, musiwafanye wanafiki ni marafiki. La tattakhidhu bitanatan ay la tattakhidhu almunafiqina asdiqaa, musiwafanye wanafiki ni marafiki. Bitana ni mtu wa ndani kabisa, ni yule ambaye siri zako unampa. Tana. Allah amekataza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, la tattakhidhu bitana, musiwafanye wanafiki ni wasiri wenu, mukawa munawaeleza habari zenu, munawaeleza siri zenu, munawaeleza mikakati yenu. Bitanatu rajuli ni yule khassatuhu, ni yule mtu wake maalum, mtu khasa. Alladhina yufdhi ilaihim biasrarihi, wale ambao mtu anawaeleza siri zake alizokuwa nazo. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuwafanya wanafiki ndiyo wasiri wetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, la tattakhidhu bitanatan, musiwafanye wasiri, min dunikum, wale wasiokuwa nyinyi, wale wasio miongoni mwenu. Ay la tattakhidhu almunafiqina, musiwafanye wanafiki asdiqaa, ni marafiki. Tuwaddunahum, mkawa munawapenda. Watutli'unahum ala asrarikum, na mukawa munawaonesha siri zenu. Watajalunahum awliyaa, na mnawafanya ni wapenzi, min ghairi almu'minin, kinyume cha wasiokuwa waumini. Hii ni nahai, ni katazo. Allah anatukataza wanafiki kuwafanya ni wasiri wetu, wapenzi wetu, kwa sababu wao wanachukua habari Na maelezo ya Waislamu wanayapeleka wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kuwadhuru na kuudhuru Uislamu. Na wanafiki ndiyo ambao aliyopambana nao sana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina. Mtume alayhi salatu wassalam Maka alikuwa na mvutano na washirikina. Alipohamia Madina, mapambano makubwa yalikuwa ni kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanafiki ambao walioingia katika Uislamu wakawa wamejificha, lakini lengo lao ni kuudhuru Uislamu, kumdhuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawakataza Waislamu na kutukemea na kututaka tuchukue tahadhari, akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki zenu na wasiri wenu wasiokuwa nyinyi. Na hapa wanaokusudiwa ni wanafiki. La ya'lunakum khabala, hawachoki. La ya'lunakum khabala, wanafiki hawazembei kuwafanyieni uharibifu. Wao wanatumia na kutafuta fursa tu na upenyo wa kuwafanyia nyinyi uharibifu. La ya'lunakum khabala ay la yuqassiruna lakum fil fasadi, hawazembei katika kuwafanyieni uovu na ubaya. Nyinyi mnawaona ni wenzenu, mnawaeleza siri zenu na mikakati yenu, wao wanakwenda kuwavurugieni na kuwaharibieni. La ya'lunakum khabala ay la yuqassiruna lakum fil fasad, hawazembei katika kuwafanyieni ubaya. Waddu ma anittum, wanatamani matatizo yenu. Waddu ma anittum ay waddu anatakum, wanayatamani matatizo yenu yanayowafika. Pale Waislamu wanapofikwa na matatizo, wanapofikwa na majanga mbalimbali kama vile kushindwa katika vita, wanapofikwa na ukame, wanafiki hufurahi na huona kwamba Waislamu wamefikwa na matatizo. Waddu ma anittum ay tamannau mashaqqatakum, wanatamani au wametamani matatizo yenu. Wama yuqi'ukum fi dharari ashadid, na kile ambacho kinachowakuteni miongoni mwa madhara makubwa. Qad badat albaghdha min afwahihim, qad badat albaghdha, chuki, alama za chuki zimedhihiri.